Shida ni nini?
Namweleza shida shamba yangu yani napingana tu mambo na shamba. Najua nyumbani niko peke yangu sasa hii nyumba kubwa kuna wanaume wanne. Sasa mzee alikaa hapo katikati hivi. Sasa ndugu yangu naye tunasukumana kwa mpaka. Anasongeza kama niko Nairobi. Unajua bibi yangu ako ushago.
Mungu akutetee. Ukilala wewe unajisikia nini?
Nikilala kama sina pombe kwa kichwa, usingizi haikuji mpaka asubuhi.
Unakosa amani.
Silalangi ama kama nimelala kama sijakunywa pombe naotanga tu vitu.
Watu wanakukimbiza.
Watu wamekufa vitu kama hizo. Sanduku vitu kama hizo tu. Ndio nikakuja na huyu best yangu tulikuwa nafanya na Airtel hapo Mombasa Road, akaniambia acha nikupeleke kwa pastor mwingine akuombee. Okelo alikuwa best yangu. Sasa ameniangalia mpaka akashtuka juzi. Akaniambia, "Ai, wewe ndio ulikuwa na Airtel kweli?
Oh.
Kuja tu nikupeleka tukakuombee."
Lakini unaamini kwamba Yesu anaweza.
Ndio.
Umezaliwa watoto wangapi kwa nyumba yenu?
Kwetu nilizaliwa peke yangu.
Wazazi wako wako wapi?
Mamangu naye alioleka, lakini baba hapo.
Alipata ndoa ingine.
Yeah.
Mungu akusaidie ndugu. Mungu akuondolee roho ya kuchanganyikiwa. Na Mungu arudishe vilivyo vyako katika maisha yako. Pesa hakuna.
Nikikumbuka wakati nilikuwa nafanya Sunflag, nilikuwa na pesa mingi sana hapo Sunflag Airport. Sasa nikakunywa pombe nikasomea
Yesu akusimamishe.
hiyo kazi ni hata sikulipa service. Tena nikapata ingine hapo Harambee Sacco. Kwa nilifanya almost 2 years. Tena pombe tu. Ingine nikapata Bomas hapa Carrefour. Nilikuwa nalipa tu vizuri, pesa mzuri. Tena nikakuja nikasomea security manager hapo mbele ya GM. Tena kazi ikaisha.
Kitu inakutuma kukunywa pombe, ukikunywa kazi inaisha.
Yeah. Alafu hata ana uzuri juzi it was on Friday tena nimeitiwa interview nyingine kwa Springs pale huko Westlands. Ndio nilikuwa naongea na Okelo. Sasa ndio nilikuwa namuuliza tena nikipata hii tena itaisha. Tomorrow nitakuwa na interview kwa Spring Valley.
Mtu wa imani mwanaume anachukulia anointing. Nataka kusaidia huyu ndugu kumtoa katika makao ya makaburi. Huyu ndugu jinsi anavyoongea hivi, kuna watu wanamshangilia watu waliokufa. Kuna watu huyu ndugu alisukumiwa watu waliokufa, wanatembea na yeye. Sakarabakate rabozika limayanta. Mpaka hana mwelekeo, hajielewi, anashindwa afanye nini katika maisha yake. Ndugu Dani, chukua hiyo mafuta, mwekea Dani mafuta kwa mkono. Mpaka huyo ndugu kwa hiyo kiuno. Tunataka kukemea hiyo madhabahu ya shetani. Na usiogope, amini kwamba Mungu akufungue. Na hilo pepo la pombe likuondokee kuanzia siku ya leo. Mizigo ambazo umepepeshwa, hayo mafutana ambayo mnafutana kwa shamba, wacha Mungu akaweze kukuondolea hizo mizigo na Mungu akusimamishe katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Unaitwa nani?
Nathan Maloba.
Nathan. Leo umekunywa pombe?
Eh?
Leo umekunywa pombe?
Eh, nilikunywa.
Niambie ukweli.
Eh, yeah.
Ulikunywa asubuhi?
Yaani siko comfortable. So ni nataka stress tu yani at least kunywa tu.
Sikuondokee kwa sababu ya kuchanganyikiwa. Piga magoti. Nataka kukubaliana na wewe, niangalie. Kama unakubali kumfuata Yesu, nataka nikuelekeze katika ombi hili, na ukitoka mahali hapa usikunywe pombe. Ukikunywa pombe utabaki huko. Na ukiona ni vigumu, uniambie pastor, sijafanya maamuzi. Sababu mimi nitakuombea na nitaitisha nguvu za Roho Mtakatifu kutoka mbinguni. Utakubali na mimi siku ya leo utoke katika hiyo maisha?
Ndio pastor.
Usiogope kwa imani, maana Mungu anaweza. Nashukuru aliyeshika huyu ndugu mkono akamleta kwa hii madhabahu. Mungu anapenda watu kama hawa na Mungu anawaponya. Inua mikono yako na urudie nyuma yangu jinsi nitakavyoongea. Sema, Bwana Yesu, Inua sauti yako, ukikataa shetani unamkataa kwa nguvu.
Bwana Yesu,
Na tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako nikiwa mwenye dhambi.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako nikiwa mwenye dhambi.
Ninaomba unisamehe, unioshe kwa damu yako.
Ninaomba unisamehe. Unioshe na damu yako.
Ninakiri na kinywa changu kuanzia siku ya leo, Baba, uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele,
Ninakiri na kinywa changu kuanzia siku ya leo. Baba, uniandike kwa kitabu ya uzima ya milele.
unifute kwa kitabu cha hukumu.
Unifute kwa kitabu ya hukumu.
E Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tumwaminie watu wote, tumuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu.
Yes.
Tunakushukuru maana unasema jinsi ulivyotembea ulimwengu kote ukikutana na waliolemewa na mizigo uliwaponya.
Ndio Yesu.
Na walipopona Bwana, hakika malaika mbinguni walishangilia wakasema wewe ni Bwana.
Ndio Bwana.
Baba, tunakushukuru katikati yetu katika ibada hii Bwana Mungu, wewe ni Mungu uliyekusudia huyo ndugu akaweze kuingia katika madhabahu haya.
Ndio Yesu.
Amelemewa na mizigo, amepitia mengi, lakini Baba amekiri na kinywa chake.
Ndio Bwana.
Anaomba ukamsaidie, ukamtetee, ukampiganie.
Ndio Yesu.
Mtumie malaika kutoka juu mbinguni wakampiganie Bwana.
Ndio Bwana.
Tuma jeshi kutoka juu mbinguni likamfunike kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu.
Baba, muondolee kiu ya kukunywa pombe, mpatie kiu ya neno lako.
Toa. Ndio Yesu.
Kuanzia siku ya leo amekiri na kinywa chake.
Ndio Bwana.
Muondolee Baba madhabahu ya usingizi, muondolee madhabahu ya ulevi, muondolee madhabahu ya kuchanganyikiwa, muondolee madhabahu ya waliokufa, muondolee madhabahu ya makaburi, muondolee madhabahu ya ajali, muondolee madhabahu ya laana.
Ndio Yesu. Toa. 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 Toa Yesu.
Tunaikemea katika
Jina la Yesu Kristo.
Baba, weka Nathan maisha ya upya, mweke huru kuanzia siku ya leo.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Baba, mfungulishe, mtakaze kwa damu yako.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Unapomtetea utukufu utakurudi.
Ndio Yesu.
Naamini kwamba wewe ni Mungu, hautamwacha aibike Bwana.
Ndio Bwana.
Hata ile kazi ameitwa Baba, rudi na ushuhuda, aseme wewe ni Mungu.
Yes Lord. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Ninakemea mapepo, ninakemea damu ya ukoo, nakemea roho ya kumwandama, nakemea vifungo, nakemea laana, nakemea mateso, mapigo.
Kwa jina la Yesu. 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 Toa. Jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu.
Asante Bwana.
Baba atakuwa mtumishi mkubwa, na utakapomuokoa utukufu utakurudia.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Asante Mungu, maana unaweza.
Asante Yesu.
Uinuliwe Baba na upewe sifa.
Ndio Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen. Asante Yesu.
Bado nilikuwa nasafiri kwenda nyumbani. Nashukuru Mungu juu nilikuja nikaelezea Reverend akaniombea mtoto akapona. Nikaenda nyumbani tukasafiri salama, nikarudi salama. Nashukuru Mungu, Bwana asifiwe. Hata nashukuru Mungu bado kesho naenda kazi. Huyo ni mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Hata napenda niwaambie, wacha tukuwe na imani, Mungu azidi kuwaokoa.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi niko na furaha sana sana kwa mwalimu. Asante, Mungu akubariki kwa hiyo mafundisho yako. Imeniingilia sana sana kabisa. Kwa hii wiki nimeona mengi maajabu ya Mungu. Hii madhabahu iko na nguvu wapendwa, ni imani tu peke yake. Ukiwa na imani kila kitu inawezekana. Mtoto wangu mkubwa alikuwa mgonjwa, alikuwa anakohoa. Hiyo kikohozi ikikuja, mtoto anakohoa mpaka anatapika. Raundi hii vile alianza juzi, nilimwandikia Reverend message, alinijibu. Nilimwambia Reverend, msaidie kwa maombi, niko na imani mtoto ataendelea vizuri. Kuamka asubuhi mtoto hakukohoa hata. Nimeona maajabu. Ni hayo tu, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wewe jirani yako high five. Mwambie Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia namshukuru Mungu maana niko na furaha sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana siku ya leo sikujua kama nitaingia katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilipigiwa simu asubuhi saa 12 wakaniambia niingie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda nikafika huko nikaripoti, then nikaandikwa jina langu, nikasema nataka kutoka kidogo. Wakaniambia tumekupea muda kidogo, lakini ikifika saa 7 ukuwe umeripoti hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sijui kama nitameka. Wakasema basi enda ukuje kesho asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Maana nilikuwa natembea asubuhi, unapita kwa kanisa wanaimba mpaka yani unatembea unakwazika, unasema yaani unaona tu hauko mali right. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nilifika huko nikaona Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Pia nashukuru Mungu kwa familia yangu, wako wazima. Mungu ametupigania, ametulinda, ametuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Simbarikiwe.
Bwana asifiwe. Happy New Year. Hatujaonana ndio maana nimewasalimia hivyo. Kwa majina naitwa Christine Wanjiku. Zaidi ya yote nimeokoka na nampenda Bwana. Ningependa kwanza kushukuru Mungu kwa neema. Nilienda ushago na nikarudi kwetu Kirinyaga. Na nashukuru Mungu kwa sababu kuna wakati ilifika sitaaibika kusema hili, maana neno la Mungu kama vile mwalimu Nyongeza alituambia ya kwamba every written word of God must come to pass. Yesu anasema katika Matthew 10:36 that your enemies shall come from your own household. Kwa hivyo mimi sina haya nikisema ya kwamba wakati ilifikia mimi nikuje huku Nairobi niliinukiwa sana kwetu nyumbani. Na si saa hizi wameanza. My own siblings and even wanageuza dad. Wanasema ya kwamba nisirudi Nairobi. Nikijua 2023 is my year of a turnaround. Nikaona huu ni shetani anataka nirudi nyuma. Nikijaribu kuexplainia nawaambia nione kama watafunguka kidogo. Nawaambia ni kama kwenda safari umefika katikati ya Canaan urudi. Wananiambia hapana, sisi tunakupenda, sisi tunakutakia mabaya, tunataka ukae huku ushago na mtoto. Na nikiimagine kutoka nikanyage ushago sijaienda church. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu madhabahu ya huko si kama ya hapa. Hiyo madhabahu iko chini. Na sina ubaya na madhabahu yote, ni kuangalia tu. Lakini ninashukuru Mungu wakati ilikuja hiyo vita nilitumia Reverend message, ninajua aliona hata kama hakujibu. Nikaambia, na mimi sikulala, nikaambia Mungu kama vile unaishi hai ninakuomba, sijui kama ni mapenzi yako nibaki hapa, lakini mimi sijui venye umepanga, lakini naomba tu let your will be done upon my life. Bwana asifiwe. Nilishtuka sana. Yule mwenye alikuwa ananiinukia sana ni mwenye amenifuata. Yeye venye alikuwa ananiinukia hivi, wanasema atalipa gari, wapeleke vitu zote. Huyo ndiye alilipa rent, na babangu akabadilika na akaniambia nikiondoka, I wish you all the best. Sio ni Mungu. Bwana wabariki.
Kwa yote aliyetenda sitaacha kumsifu. Neema zake, fadhili zake sitaacha kumsifu. Sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliyenitendea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Salimia jirani yako. Mwambie Yesu anampenda. Nikisimama hapa niko na ushuhuda. Ushuhuda wangu ilifanyika la Sunday. La Sunday venye mama alikuja hapa kwa madhabahu akasema anasikia nguvu si za kawaida, akasema mwenye ataguza hii mkono ataponya. So venye aliomba ile sehemu tulikuwa tunakuja tunashika mkono, unakuja unakaa chini unaomba. By the way mimi nilishika mkono but nikaenda kwa kiti sikuongea. So after hiyo tukamaliza service, nikaenda home nikarelax, nikapigiwa simu na supervisor wangu. Akaniambia tulikuwa tumesimamishwa kazi mwezi wa 8. Akaniambia Faith mambo, nikamwambia poa. Akaniambia kesho utakuwa, nikamwambia kesho saa 2 report kazi. Hiyo si ni Mungu. So mimi kenye naweza sema kila kitu inaongana wakati wake. Unaona? Na kitu kama ni yako, hata wajaribu aje ni yako. Mimi nataka kushukuru Reverend cause hiyo Friday tulikuwa na mama hapo usiku. Nilikuwa nimeshindwa, nikakuja nikamlilia, si uongo, nikamlilia, akaniombea, akanisaidia. Mama ubarikiwe sana. Na hitaji yako ya moyo Mungu akupatie. Kwa sababu mama ametusaidia sana. Mimi kwangu amenisaidia, naweza sema hivyo. Si virahisi upate pasta wengi wako close na washirika. Mtu anaweza kujulia hali, alafu kitu nampenda nyingine ni ukikosa anakukosa hapo. Hata ita mtu asijue ndio waambie fei ama nini. Mama ubarikiwe. Na hayo yote.
Haki nimewamiss. Nipe tu high five. High five. Praise God. Bwana Yesu Iwe. Majina naitwa Helen, nimeokoka. Mi ushuhuda yangu ni refu. Juu nafurahia kuisema. Ilikuwa tunaenda semina. Mama akaniuliza, "Helen, tunaenda?" Nikamwambia, siendi. Yaani shetani tukang'ang'ana nitaenda, lakini roho inasema siendi. Lakini niling'ang'ana wapendwa, nikajipata nimefika. Nikafurahia sana. Juu sijaifika mahali kama huko. Nilifurahia na nikajienjoy sana. Kutoka semina tu hivi shetani akanianda sasa. Naamka asubuhi nikuje church niko mgonjwa. Ikifika Sunday tu ndio naamka. Niko mgonjwa kabisa hata siwezi amka. Lakini ikifika saa 7 nimepona. Sunday ikafika tena nikatoa nguo nikapanga kila kitu nikaambia watoto wangu kesho naenda mapema. Ikafika tu Sunday niko mgonjwa kabisa hata siwezi amka. Nikauliza Mungu, kweli ni nini? Yaani nitoke tu kazi yako vizuri na nisiendeleshe. Nikakataa hiyo roho. Leo nimeamka ati niko, nikasema naenda nikianguka. Sikosi kuenda. Wapendwa, nimejipata mahali hapa. Nasikia nikiwa yani nimebariki. Yaani nikiwa mahali kuna kifuli mzuri, nimebarikiwa. Nitawabariki na kawimbo tu kidogo. Juu itanibariki pia na ikubariki. Ni ya huko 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 huko. Oh, Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema.